Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afya zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu watazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni Al-Yatim Project Group. Al-Yatim Project Group tukiwa katika ziara zetu za kuzuru vijiji mbalimbali katika maeneo ya mashambani, maeneo ya vijijini. Walillahi alhamdu, leo nikiwa nimeongozana na ndugu yangu tumefika tena kwa mara nyingine katika kijiji hiki cha Mutulu katika eneo la Bamba huku. Ndugu zanguni watazamaji munaoitizama video hii, tumekuja katika eneo hili kuja kuwafikishia ndugu zetu gari la maji. Tumekuja kuwafikishia gari hili la maji, likiwa gari hili ndugu zanguni, sababu kuu ya gari hili kuweza kuwafikia ndugu zetu hawa ni dada yetu mpenda kheri aliyoko nchi za nje ambaye amewanuilia sadaka hii wazazi wake. Ndugu zanguni munaoitizama video hii, tukiwa tumekuja Al-Yatim Project Group kuja kumwakilisha shekhe wetu Muhammad Abdi Obo.
Na wewe unayetutizama ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, hali halisi ndio hii munaiona nyuma yetu. Hali ni ngumu vijijini ndugu zanguni, hali ni ngumu mashambani ndugu zanguni, watu wana shida. Amini msiamini ninachowaeleza kwa leo hii, lao tungeweza kuja na gari tatu hapa, kuna watu wangeondoka bila tone la maji. Kaifu na vipi tumekuja na gari moja? Ndugu zanguni mnaoitizama video hii, ya kuelezwa ni mengi, lakini video hii yajieleza yenyewe namna hali halisi ilivyo. Letu sisi kama Al-Yateem Project Group bado ni lile lile, ndugu zanguni Waislamu na msiokuwa Waislamu, tusimameni na ndugu zetu, tusimameni na jamii ili Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kusimama na sisi. Kama dada yetu huyu mpenda kheri aliyewanuilia wazazi wake sadaka hii, Allah amwekee sadaka yake hii kwenye amali, kwenye mizani ya hasanati zake. Allah aitakabali sadaka yake hii, Allah amfungulie mambo yake yeye na familia yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipoinuilia dada yetu sadaka hii, Allah aweze kuikubali. Mpaka hapa sisi twasema imkaribishe dada yangu atupatie kalimatu shukri. Karibu dada yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaykum.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni ustadhat wa Madrasatul Jamali hapa Bamba Mtulu. Hali ni kama hiyo mnayoiona ndugu zanguni, shida ni kama hiyo, maji huku ndo shida, lakini twashukuru sana Mwenyezi Mungu akujalie dini yetu. Twashukuru ili shirika kwa kutuletea maji. Twashukuru Mwenyezi Mungu akujalie, akuzidishie kheri na sisi tuzidi kupata maji. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullah.
Ni shukurani kutoka kwa ustadha na dada yetu mwenyeji wa kijiji hiki. Ndugu zanguni, jua ni kali, jua ni kali mno. Nafikiri kila anaitizama video hii wapata taswira ya jua namna lilivyokali. Ndugu zanguni, tushikaneni na jamii, tuwashikeni jamii, Allah tushike insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani, watatulie magumu.